Nambari za simu zipo wazi 0784925925, 0798995995. Lakini kabla ya kugura simu haha, naona simu za kuacha kuwaka mheshimiwa una malwa uwe. Labda nikuulize swali moja tu kuhusiana na haya tumetoka maendeleo sasa, maendeleo mengine haya sasa ya kisiasa. Yes. Vipi, mimi nafahamu kwamba wewe unapinga BBI, ripoti ya BBI.
Aje.
Sijazungumza mimi na mdomo wangu na hakuna mahali nimesema ninapinga BBI.
Okay, sawa sawa. Wewe
Hizi ni dhana za watu na mimi nataka nisizungumzie ukweli haya mambo ya BBI.
uko upande gani? Maana lazima uwe upande wa kushoto ama kulia.
Wewe ni tangatanga ama nikieleweke?
Hakuna cha tangatanga kwa BBI wala kieleweke.
Okay.
Nataka niwaambie wananchi namna hii. Wakati Rais Uhuru Kenyatta alipozindua ripoti ya BBI kule Bomas, alisema sasa ni wakati wa mwananchi.
Ndio.
Alisema mwananchi apatiwe zile nakala, asome, aelewe, ili afanye maamuzi ya kibinafsi.
Ndio. Kweli.
Sasa unaniambia napinga huyu mwananchi amesoma?
Hata hajapata kopi.
Unaniambia naunga mkono, mwananchi anaunga mkono nini? Hizi ni dhana za wanasiasa kufikiria kwa niaba ya Wakenya. Lakini sasa ni wakati tuachie Wakenya wafikirie na watupatie majibu katika matatizo yao. Kwa sababu sahi hakuna mtu ambaye ameona ile nakala huku mashinani inasema nini.
Kabisa.
Sasa ukimwambia mwananchi wewe unga mkono, unamdanganya mwananchi ama humdanganyi? Anaunga mkono nini?
Na yule anayemwambia kwamba pinga.
Na yule anamwambia pinga, anamdanganya mwananchi, anamwambia pinge nini na hajaambiwa kilicho ndani ya ile ripoti.
Kwa hivyo
Kwa hivyo tunataka nakala zije mashinani.
Zimechapishwa, ziko milioni 10 ziko.
zimechapishwa sasa, tumeambiwa kuna milioni 10.
Tunataka sasa zile kuchapishwa kama zimechapishwa ni sawa, lakini zije mashinani, kuwe na hamasa ya wananchi, waelezwe uzuri wa BBI, waelezwe ubaya wa BBI. Ndio akishatoa maamuzi atakuwa anatoa maamuzi kwa sababu amefahamu ndani kuna nini.
Ni sawa mheshimiwa, hapo kidogo mheshimiwa, kabla usonge mbele, umezungumzia kuhusu mwananchi.
Alafu naam,
Mwananchi ni sawa, hajapata ripoti. Wewe kama kiongozi umekuwa kule mbele, wewe umeisoma hiyo ripoti ya BBI?
Umeisoma?
Mimi nilisoma ripoti na nimenyamaza kwa sababu siwezi kumwambia mwananchi sasa vile nimesoma nataka ufanye hivyo.
Aha. Aha.
Umeelewa?
Sasa
Sasa hiyo nimesoma nimeelewa mimi kwa sababu mimi nilipata kwa mtandao.
okay.
Nikaitoa, nikaisoma,
Aha.
nikaielewa mimi vile nilivyoelewa.
Okay.
Sasa siwezi kwenda mwambia mwananchi nataka ufanye hivi kwa sababu hata kwa darasa watu wanashika tofauti.
Aha.
Mwalimu ni yule mmoja, lakini huyu anashika vizuri, anashika haraka haraka na mwingine anashika.
Lakini huoni kiongozi hapo wewe una jukumu la kuweza kuambia wale wananchi wako wa eneo bunge la Kaloleni.
Wananchi nimewaambia, unajua hata kumwambia mwananchi mimi nimesoma, nimekwambia.
Yes, kumwambia kile kilichomo.
Nimefahamu mimi, lakini wacha achukue nakala. Mimi ni pengine nimeelewa tofauti.
Asome.
Ari ambayo kama kushoma mheshimiwa mada hendazi.
Wale ambao hawajui kusoma sasa, baada hao wengine wamesoma, ndio tutaenda sasa, tutakuwa kila mtu, tutakuwa tuko wengi.
Mkawaeleze.
Sasa.
Unaelewa? Sasa swali ni ngoja hapo. Sasa wale ambao wanazunguka sahihi, ile BBI hakuna jina la Rais Uhuru Kenyatta, ndani ya BBI hakuna jina la Raila Odinga, ndani ya BBI hakuna jina la William Ruto. Sasa wewe unaenda kwa mkutano, badala waeleze wananchi kilicho ndani ya BBI, unaanza kutukana mwenzako. Huyu mwananchi ataelewa nini?
Sawa mheshimiwa.
Ama unaanza kupaka matope mwenzako, huyu mwananchi ataelewa nini?
Mheshimiwa, tusende hivyo, ngoja nikuulize swali. Wewe umeisoma, sasa tuifanye ije kipwani zaidi. Vile ulivyoisoma wewe ukaielewa, mpwani atafaidika na nini na kile ambacho kwamba umekisoma kilichomo ndani ya BBI?
Sasa hapo ndo nimekwambia, pengine mimi nimeelewa mimi kibinafsi. Umeelewa? Ndio nataka watu wengine wasome. Alafu kuna ile hamasa ambayo itakuja. Kuna wale ambao ni experts wa katiba. Wale ndio tutawatumia. Kuna mashirika kama Muhuri, kuna mashirika kama Haki Yetu. Wale ndio tunataka sasa waje na wale mawakili. Baada ya kama watu wengi wamesoma.
Okay.
Ili wakija huku chini sasa ndo tunaweza mimi nimeelewa namna hiyo, so unaweza kuengage wale watu.
Mheshimiwa. Naam.
Lakini sasa ukisimama ukisema mimi nimesoma inaniambia hivi na hivi, pengine umeelewa wewe na manufaa yako peke yako, mwingine haelewi. Maana sasa hiyo watu wanasema wamesikia tu mahali pawili, hata wao wananiuliza, nasikia kwamba kutakuwa na maeneo bunge mengi, ameelewa tu pale pale. Ni hereka limati hangine saa nyingine kukukonze kana sukari nyingi gonyako ndani vivi arichanyero kuna kashumu.
Kina sukari. Tanyaru.
Kwa hivyo lazima tumalize, tuwapatie nafasi wananchi vile ilivyosemekana. Hii mwanzo ingetolewa kwa lugha mbili.
Ndio.
Ingechapishwa kwa lugha mbili,
Okay.
Kiswahili.
Kiswahili na Kiingereza.
Asante sana mheshimiwa.
Itakuwa rahisi Kwa watu kufanya nini? Kusoma na kuelewa.
PPO, kabla tushike simu tafadhali.
Nadhani kwamba huo ndo umekuwa msimamo wake wa Bwana Katana tangia kitambo sana. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa naye hapa na akasema kwamba ni vizuri kweli BBI imekuja, lakini kwanza mwananchi asome na ielewe ili anapochagua afanye maamuzi sahihi. Lakini swali langu ni kwamba mheshimiwa, kama BBI umeipitia na ukaielewa kabisa, sasa okay, kivyako ni nzuri ama ni mbaya?
Ndo hapo tunarudi pale pale swali.
Adhamba kanda hanena haho.
Kwa sababu nikikwamba ni mbizo nakala na kushawishiwe na kuza mbe kushoma.
Right? Una mujakeri.
Maanake ndo nimesema mimi nilisoma nikaelewa mimi.
Ndio.
Sasa nikija kwambia nitakuwa hujaisoma na kuwashawishi vile mimi nilivyoelewa, sasa sitakupatia nafasi wewe.
Kuelewa kuko tofauti sana.
Tutarudi hapo baadaye.